There that, of course, we will follow keenly. Now, traders and loaders at the famous Kamachege Banana Market have raised concerns over the poor state of the market and the stalled construction of a modern trading facility. The traders say construction of the modern market, launched last year by Deputy President Kithure Kindiki, has stalled despite promises that the project will be completed within 6 months. More than a year later, the site remains unfinished and overgrown with weeds, while construction materials such as sand and ballast lie unused. Traders say the delay has forced them to continue operating in congested and unsafe conditions, with some now selling bananas along the roadside due to limited state space in the old market.
Hii soko yetu mbeleni ilikuwa mzuri sana, tulikuwa tunanunuliwa ndizi vizuri, lakini for the time being hii soko yetu ni kama imeisha. Njuu for one, wanunuzi wetu wakikuja hapa hawapati ile usafi walikuwa wanapata. Wanunuzi wetu walihama hapa njuu hakuna mataa, hakuna choo, hakuna maji. Sasa hii soko ni kama imeisha.
Kwa mama mwingine aligongewa hapo juzi. Njuu huwezi ukaepuka hiyo njia, soko njia. Tulikuwa tunaongojea hii ijengwe. Na saa ilianza mwezi gani tangu tuanze kuambiwa tuko na gavana. Na mpaka saa hii hata tuoni ikipanda.
Kama hii soko ilianza mwaka uliopita, na hata Kindiki alikuwa hapa akilaunch hii soko ambapo alisema itamalizika kwa miezi 6. Saa hii tuko na mwaka moja na kitu na hata soko haiendelei. Kwa hivyo mimi naomba serikali yetu ya Kenya iharakishe hii soko